Naam.
Tuambie, ilikuwa ni dabi ya Mzizima ya aina gani dakika zote 90?
Kwangu mimi ilikuwa ni dabi ya Mzizima ambayo ni dabi kweli. Dabi ya Dar es Salaam, dabi ambayo imestahili kuitwa dabi. Kwa sababu unaposema dabi maana unazungumza timu za mji mmoja ambazo zina nguvu na zote zina nguvu. Simba wana nguvu kwa maana ya kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji wenye kiwango bora na hakuna mtu mwenye wasiwasi juu ya hilo. Lakini Azam wame revamp kikosi kwa kiwango kikubwa sana na wamesajili wachezaji wazuri mno, wazuri ambao wamekuja kuipendezesha ligi kuu. Nafikiri this time around walifanya scouting ya viwango mno, viwango vikubwa, na wamekuja kuprove kwamba ni timu kubwa. So wamekuja kutuletea mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza ya Mzizima Dabi ambayo ilikuwa na ubora mkubwa toka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kila mtu kwa nafasi yake ametimiza majukumu, kila mchezaji kwenye ubora wake, na asilimia kubwa Azam Football Club walikuwa wako bora kuliko Simba katika siku hii ya leo. Naelewa kwa nini Simba wamekuwa down kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wametoka katika dabi ya Kariakoo, moja kati ya mechi kubwa zaidi barani Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, mechi ambayo mnapoingia ni vita ya psychology, ni vita ya miili, kwa sababu intensity yake ni kubwa, kila mtu anahitaji kushinda. Walitoka 1-1 na walivyoingia kwenye kikosi kwenye mechi ya leo dhidi ya Azam, nadhani wangeweza kurisk kwa kufanya rotation, kwa kupunguza wachezaji wengi ambao walitumika katika mechi ile, labda ingewasaidia kuwa na momentum. Uliangalia Yanga walichokifanya. Of course walikuwa na shida kadhaa, lakini walifanya rotation ya wachezaji sita waliocheza dabi, kwa sababu wanakumbuka last time walicheza dabi ya Dar es Salaam, mechi iliyofuata wakafungwa na KMC kwa sababu wachezaji walikuwa wana fatigue. Kwa hiyo na jana wakabadilisha wachezaji wengi. Simba wakaingia na wachezaji wale wale kwa asilimia kubwa, na wachezaji watatu tu ambao walianza dabi hawakucheza: Israel Patrick Mwenda, Mzamiru Yassin ambaye alikuwa na suspension kadi tatu za njano, lakini Mwenda aliumia kwenye dabi kama mnakumbuka. Nakumbuka pia alianzia bench Pape Sakho, akaanza Kibu Denis ameanza double striker, lakini haikufanya kazi. Kwa hiyo nawapongeza Azam, wameonesha kiwango kizuri, Simba wamepambana. So ilikuwa ni classical match, ilikuwa ni really Mzizima dabi ambayo kila mtu ameenjoy kutazama boli ambayo tunahitaji kuiona katika ligi kuu ya NBC.
Ni makosa ya Simba ama ni ubora wa Azam umeenda kuamua mchezo?
Ni ubora wa Azam. Simba hawakuwa na makosa mengi kwa kiwango hicho, kwa sababu wali create nafasi na wenyewe walipoteza. Unakumbuka nafasi ya wazi kuliko zote nafikiri ya Augustine Okrah ambayo alimtengenezea Habibu Haji Kiombo. Alitaka kuflip mpira kuingiza ndani akakosa na akajikanyaga akapoteza nafasi muhimu, nafasi ambayo angeweza kupata bao. Lakini baada hapo walijaribu kutengeneza nafasi, kuna mipira pia walijaribu kupiga mashuti ya mbali, Henock Inonga Baka Varane, kwa sababu Azam alitengeneza shape ya ulinzi ambayo ilikuwa mithili ya ukuta wa Berlin au wa Mererani. Ilikuwa ni ngumu sana Azam, kila wanapopoteza mpira walikuwa wanajipanga kwa haraka kuzuia mianya ya wachezaji hatari wa Simba. Na leo walikuwa wanajaribu kufanya zone marking kumzuia Chama asiingie karibu sana ya eneo lao, na ndio maana ukimwangalia mtu kama Chama ni mara chache sana amejaribu kuingia katika 18 ya Azam. Mtu kama Moses Phiri alibadilika kuwa all around player, kulia, kushoto na nyuma, na kuna muda anaanzia hata mita 30 40 kutoka kwenye goli la Azam. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu alikuwa anajua General Moses Phiri ndo mshambuliaji kiongozi, so hutakiwi kumpa nafasi ya kusogea karibu kwa sababu anaweza kushoot left right. So walikuwa wanamuweka mbali, wanamtoa katika eneo la hatari. Na Azam FC kwenye midfield zone, James Akaminko ambaye alikuwa anacheza kama namba 8 na Isa Ndala ambaye alikuwa ni dikteta mno eneo la kati, yani alikuwa ni katili sana, hakutaka kujadiliana na mtu. Amewafanya akina Nasro Kapama wawe na kazi ngumu sana. Chama akawa anajaribu kutafuta namna ya kupita, imeshindikana. Okrah ambaye alikuwa anajaribu kupita pembeni, Lusajo Elikaga Mwaikenda alikuwa superb, amecheza vizuri mno kuzuia ile speed ya Okrah, hakuwa na madhara makubwa kwa wale ambao wameshuhudia mechi. So leo hii dabi ya Mzizima imeamriwa na quality kubwa, ubora waliokuwa nao Azam walikuwa superb, na Kali Ongala alikuwa na game approach nzuri. Simba wameteseka.
Ni kitu gani haswa ambacho mwalimu Pep Guardiola Juma Mnene alikiona kutoka kufanya substitution kutoka kwa John kuingia kwa John Raphael Bocco na kutoka kwa Abubu Kiombo?
Ilikuwa ni pressure kwa sababu Habibu Kiomba alicheza dakika nyingi sana. So alihitaji kupata striker mwingine ambaye angeweza kuongeza nguvu katika eneo la striking force. Bad luck kwa Simba, Captain Fantastic John Bocco hana game time, muda mrefu hajacheza na hajawa fiti kwa muda mrefu, ile match fitness. So kuingia kwake ilikuwa ni kama kazi bure, hakuwa na mchango mkubwa sana katika game hii ya leo. So Pep nilimuelewa kama coach kwamba nahitaji kuongeza nguvu kwa sababu Azam wamekuwa bora kwenye ulinzi. Azam wanafanya counter attack na wana wachezaji ambao wanakimbia. Ayubu Rianga anakimbia sana, akaingia Idi Nado ana spidi kubwa. Kipre Junior kipindi cha kwanza alimpima sana umri Erasto, akampima Onyango, brother how are you? How is your age? Hakumtajia, lakini tuliona shughuli ilikuwa ni pepo sana. Huo ni utani nafanya. Of course nafikiri Pep akana mwingia Pep Guardiola mnene, mzigo wa Tanga huyu kutoka Handeni, anamuingiza John, anataka kuongeza nguvu, lakini tayari dakika zilikuwa zimeshaondoka na Azam wameshapunguza pressure, game wameiona iko kwao na wameshaona wana ubora kuliko Simba. Haikufua dafu, wamepoteza Simba mechi ambayo Azam wamestahili kufunga. Kwa hiyo Simba wamepoteza mechi ambayo wamestahili kupoteza kwa sababu Azam walikuwa bora zaidi yao katika mchezo wa leo.
Niambie kuhusu bao la Prince Mpumelelo Dube. Inawezekana watu wakawa wanarudisha klipu nyuma kutafuta wapi ambaye nani alifanya makosa mpaka linafungwa. Kozi lilikuwa ni goli bora kweli kweli.
Kutafuta makosa ni kutafuta makosa nani alikosea, sio kumtendea haki Prince Dube. Dube anatakiwa apewe sifa. Ile curving aliyopiga eneo kama lile, sidhani kama Aishi alikuwa anaamini kama angeweza kustrike kutoka pale. Dube ni master wa curving, anajua sana kufanya curving za namna ile, na Aisha funga magoli ya namna ile. Bahati mbaya watu wanasahau. Shamaza alisha kevu sana. Shawahi kumning'iniza Juma Kaseja, wale wanaokumbuka mechi ya Azam na KMC. Alishawahi kupiga shuti la mbali hapa dhidi ya Yanga, nafikiri mnakumbuka. Lakini pia katika magoli mengi aliyofunga ya aina hii amefunga. Dube usimruhusu akaenda katika engo ambayo anaweza akakevu kutafuta far post, atakuumiza. Na Simba walichokifanya ni kuzuia njia na kumpa Dube uhuru wa kukokota mpira katika nafasi ambayo alichungulia kumuona Aisha amesogea kidogo kwenye mstari, kwamba akakadiria kwamba nikimwekea kweusi kule Aisha hawezi kufika. Na of course Aisha alistretch kujaribu kucheza ule mpira. Hata angekuwa na timing namna gani asingeweza kucheza ule mpira kwa sababu speed yake ilikuwa ni kubwa, na Dube alipiga on target na alikuwa ameshaamua kwamba mimi naweka pale. So ni goli bora ambalo hutakiwi kumtafuta nani alikosea, rather unatakiwa kumpongeza Prince Mpumelelo Dube kwa kufunga goli la kideoni, goli zuri ambalo Simba wenyewe wamefungwa, lakini wanasema kudadeki walai tumefungwa goli zuri. Wao wenyewe wameenjoy. Simba wameenjoy goli zuri kwa sababu watu wa football wanasema da, tumefungwa tumeumia, lakini mwamba ametufunga goli zuri. So ni bravo, pongezi kwa Prince Mpumelelo Dube, smiling killer.
Pengine hii inaweza kuonekana kama ni makosa ambayo Aishi Salum Manula anafanya. Mchezo dhidi ya KMC ulionekana goli kama ile kufungwa, pengine na hii dhidi ya Azam FC. Kitu gani haswa Aishi Manula anapaswa kukifanya ili aweze kumaintain ule ubora aliokuwa nao?
Unajua kwa mfano goli la KMC aliyofungwa na George Makanga au vipi bwana, Carving Master, Kevin Master. Mwamba yule anajua kukevu sana na anafunga sana magoli ya namna ile. Shida magoli ya kukevu yani ni hesabu bora zaidi za mpigaji. Kwa sababu ili upige ufanye curving ni lazima ujue golikipa yuko kwenye mstari au yuko juu ya mstari au yuko nje ya mstari. Golikipa akiwa juu ya mstari, akiwa on the goal line, ukikevu ni rahisi kustretch na kufanya fingertip saving, anaweza kaugusa mpira. Na ndio maana magolikipa wengi wafupi, nakupa mbinu ya kitaalamu, magolikipa wengi wafupi kama Juma Kaseja ni mara chache sana kumkuta Juma amecheza mbali ya mstari wa goli, kwa sababu anajua mtu akinichungulia akiniweka mimi siwezi kufika. Lakini Aishi ni mrefu wa wastani, ana zaidi ya ni mrefu, ana futi zaidi ya 5 huko juu, sio? So alikuwa amesogea, alivyokevu ilikuwa ni kama surprise, it was a shock kwake, akafungwa goli la namna ile. Na kwa KMC alifungwa, na miaka mingi Aishi watu wanasema anafungwa magoli ya mbali. Mengine ni kumsifia mpigaji, kwa sababu kuna magoli yanafungwa si kosa la Aishi, anafanyaje? Golikipa yote bora anafungwa, DA anafungwa magoli, akina Iker Casillas kwenye ubora wao mkubwa anafungwa, akina Manuel Neuer wanafungwa, golikipa yote anafungwa, usimeelewa? Hata golikipa Azam Al Ahmada bora alifanywa kevu, alipigwa kevu moja na George Makanga akokota kwenye nyavu. So kuna wakati Aishi analaumiwa kwenye jambo ambalo Mpigaji anatakiwa kupongezwa. Mfano amefungwa siku na Aziz Ki. Wewe ungekuwa golikipa ungewezaje kudaka mpira kama ule? Speed ya mpira na shoot ilivyopigwa ile engo ya mbali, huwezi ukadaka. Leo amepigiwa na Prince Dube kwenye eneo ambalo asingeweza kudaka. So as a goalkeeper ana assignment ya kurudi kwenye drawing board kuangalia makosa anayoyafanya ili awe bora zaidi, kwa sababu ukiwa golikipa mkubwa unaporuhusu magoli ya namna ile mara nyingi mara nyingi mara nyingi, kuna kitu kinapungua. When you are number one, you are Tanzania one, you have to show. Kuna save moja alifanya James Akaminko, ilikuwa nia ilipigwa sana ile, unakumbuka alisave kwa miguu. That is Tanzania one should be always does. So mimi naamini Aishi anajua na kocha wake anaona, so ataendelea kuimprove. Lakini kufungwa wakati mwingine tuwapongeze wanaofunga, they deserve, wanafanya kazi nzuri na wanamning'iniza mahala ambapo yeye mwenyewe anasema wow, huyu mwamba ameniweza.
Shukrani sana Baraka.
Nakushukuru sana mwamba. Haya, asanteni sana.